بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na madarasa haya tukimzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu cha Ashifa cha Al-Qadhi Iyadh, na tulifika katika kuzungumzia yani Suratu Dhuha, na Al-Qadhi Iyadh alisema kuna mambo sita ambayo yamegusiwa katika sura hii kuonyesha utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na cheo chake mbele ya Allah Jalla Jalalu. Tukawa tumezungumzia mambo matatu na ambayo ni zile aya za kwanza kutoka wadhuha mpaka walal akhiratu khairul laka minal ula. Jambo la nne asema Al-Qadhi Iyadh ni pale aliposema Allah Jalla Jalalu, wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Ya salam. Aya hii asema Al-Qadhi Iyadh, aya hii ni imebeba itwaje mambo mingi ambayo Mwenyezi Mungu amemkarimu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mambo mingi anayomfurahisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani ina neema nyingi sana za hapa duniani na akhera na mambo ya zaidi ya hapo. Subhanallah. Baadhi ya maulama wamefasiri manake maana ya aya ni kuwa Mwenyezi Mungu kwa hakika atakupa wewe, yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mola wako atakupa fatardha, mpaka utaridhia. Yani Bwana Mtume aambiwa nitakupa mpaka utaridhia. Subhanallah. Manake ni vipawa aina gani? Ni vingi sana. Sasa baadhi ya maulama wamefasiri, Ibn Ishaq katika kufasiri hii asema yani la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atamjalia kufanikiwa hapa duniani na siku ya kiyama ama akhera Mwenyezi Mungu atampa thawabu. Baadhi ya maulama wasema ni ile haudhi, birika la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na shafaa. Maana birika la Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni lile yani ambalo Bwana Mtume amesema yani haudhi yake ni haki, itakuwa watu waenda pale wakanywishwa maji, watu ambao walikuwa ni waumini hapa sawa sawa, watakwenda pale na watanyishwa maji inshallah. Mungu atujalie yani tuwe ni miongoni mwenye kunyishwa pale. Na Bwana Mtume asema yeyote atakayekunywa pale basi hapati tena kiu, baada ya hapo hapati tena nini? Kiu. Baadhi ya maulama wakasema mapendeleo hapa ni shafaa, kwa Mwenyezi Mungu atampa shafaa. Lakini Al-Qadhi Iyadh akataja kisa ambacho kimepokewa kutoka kwa baadhi ya Ahlul-Bait Rasulillah, baadhi ya maulama ambao walikuwa ni katika Ahlul-Bait, sisi huku husema yani masharifu. Na baadhi ya maulama wametaja hiki kisa kuwa kimepokewa na Saidina Jaafar as-Sadiq. Jaafar as-Sadiq tumemtaja katika nafikiri darasa mbili au tatu zilizopita. Huyu Jaafar as-Sadiq siku moja walikuwa wameketi maulama wengi pamoja na yeye wakati wake. Na baadhi ya maulama wanasema si Jaafar as-Sadiq lakini ni Abul Hasan ash-Shadhili, lakini wote hawa wawili ni katika Ahlul-Bait. Na yeye mwenyewe Al-Qadhi Iyadh asema na imepokewa kutoka kwa baadhi ya Ahlul-Bait Rasulillah, Ali Nabii, yani ambao sisi huku tuwaita ni masharifu. Asema siku moja walikuwa wameketi wana discuss, yani wanazungumza kuhusu Qur'ani. Kila mwanachuoni anasema aya gani kwake ndo tuseme inampa hope zaidi, inampa matarajio zaidi kwa Allah Jalla Jalalu. Yani aya hii mimi nikisoma mimi nafurahi, naona Mwenyezi Mungu atanisamehe dhambi zote, ataniingiza peponi. Ni aya gani? Sasa walikuwa wanaulizana. Bas baadhi ya wanazuoni wakasema la taqnatu min rahmatillah, yani kuna aya Mwenyezi Mungu asema msife moyo kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yasamehe dhambi zote. Hii ni itwaje aya kubwa, manake tuambiwa tuna madhambi mingi, lakini Allah yasamehe madhambi yote. Bas mwanachuoni mwingine akataja aya nyingine, mwanachuoni mwingine akataja aya nyingine, almuhim kila mtu akataja aya. Basi huyu Saidina Jaafar as-Sadiq alikuwa amenyamaza tu. Mwisho akaulizwa, na wewe wasemaje? Manake wewe ni katika kizazi cha Bwana Mtume. Basi akasema, mimi naona hakuna aya katika Qur'ani inayotupa sisi matarajio makubwa kwa Allah Jalla Jalalu kama aya hii, yani wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, kwa Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake, kwa hakika Mola wako atakupa mpaka wewe utaridhia. Kwa sababu gani? Aona hii aya ndio inampa hope zaidi, asema na mimi naitakidi kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hawezi kuridhia ikiwa kuna mtu katika umma wake ataingia motoni. Subhanallah. Yani asema mimi sitarajii kuwa ati Bwana Mtume atakuwa siku ya kiyama ametulia ameridhia na kuna watu wanaingia motoni katika umma wake. Haiwezekani. Kwa sababu ya hiyo, ikiwa Mungu atamridhisha Bwana Mtume, kwa mimi natarajia kuwa umma wake wote utafanya nini? Utaingia peponi. Subhanallah. Na imekuja katika hadithi nyingi ambayo zitakuja yeye mwenyewe atazitaja Al-Qadhi Iyadh kuhusu shafaa, anasema Bwana Mtume atakuwa anataraddad, yani Anatoka kwa motoni, anataka kutoa watu, basi anaenda kwa Mwenyezi Mungu, anasujudu, anaomba shafaa. Mwenyezi Mungu anamwambia haya, nenda katoe watu fulani motoni. Akenda anatoa, malaika anaambia haya toa, manake bwana mtume ashapewa ruhusa, anatoa watu fulani mpaka mwisho atatoka mtu, atatolewa mtu ambaye ana chembe tu cha imani. Yani mwisho bwana mtume ataambia na Mwenyezi Mungu basi nenda, manake atakuwa yenda kwa Mwenyezi Mungu yualia, ya Rab ummati ummati, mpaka mwisho atatolewa mtu pale ambaye alikuwa hajafanya jema lolote isipokuwa tu ana nini, la ilaha illa Allah. Mpaka wale malaika motoni wasema yani wakawa watakama fanya kama kulalamika kuwa ikiendelea hivi basi utatoa kila mtu motoni, hakutobaki mtu motoni, kwa ajili ya ile hirs na pupa ya bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam umma wake. Kwa hivyo angalia yani namna ambavyo Saidina Jaafar as-Sadiq ametoa fahamu hii, asema kuwa hii ndo aya ambayo yani inampa hope sana kuwa sisi hatutarajii kuingizwa kubaki motoni ama kuingizwa motoni ikiwa bwana mtume nani pamoja na kuwa ati mtume ameridhia, haiwezekani. Naam. Jambo la tano ambalo Al-Qadhi Iyadhi ameitaja ni kuwa Allah Jalla Jalalu sasa baada ya hapo sasa ametaja zile neema ambazo Mwenyezi Mungu ashampa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mambo mingi ambayo Mwenyezi Mungu amempa bwana mtume. Kwanza kuwa amemuongoza yeye na akamjalia kuwa yeye ndo mwenye kuongoza, kulingana na tofauti ya tafsiri. Baadhi wasema kuwa yani wawajadaka dhallan ay wawajada laka dhallan, yani manake wawajadaka dhallan asli yake tukifasiri ni kuwa Mwenyezi Mungu amekupata kuwa ima uko katika mapenzi au uko katika kupotea kisha akakuongoza. Baadhi ya maulama wanasema la, yani wawajada laka, kuwa Mwenyezi Mungu amepata kwako wewe, kwa ajili yako wewe. Kuna watu walikuwa wamepotea, kulikuwa na watu wamepotea, basi akakuletea hao watu waliopotea, wewe ukafanya nini? Ukawaongoza. Wawajadaka dhallan fahada. Wawajadaka ailan, Mwenyezi Mungu pia akaonyesha kuwa alikuwa bwana mtume hana mali, hana uwezo, lakini Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akampa utajiri kupitia njia moja au nyingine, kupitia Sayyidatina Khadija, kupitia maswahaba wengine, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Au pia sio kumpatia utajiri wa mali, lakini amempa kukinai. Manake imekuja katika baadhi ya hadithi kuwa bwana mtume asema haya majabali mnayoyaona yalinitaradhilia mimi, yani yaliniambia mimi yako tayari yageuzwe yawe dhahabu. Sayyidina Jibril alikuja akaniambia ukiwa tayari ukitaka haya majabali yatageuka yawe dhahabu, majabali makubwa, yani utafanya utakalo na hizo dhahabu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akasema, lakini mimi nikatagua kuwa ni nabii na wakati huu ni mja, yani abd nabii, sio malik. Mimi nsiwe ati ni mfalme, bali mimi nitakuwa ni abd, yani ni mja, wakati huo niwe ni nabii, ili niwe nashukuru wakati nikipata na nashukuru, na nisipopata nafanya nini? Nasubiri, wa hakadha. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndio alikuwa na kukinai. Kisha jambo la sita ambalo ndo tutamalizia nalo, Al-Qadhi Iyadh aliyotaja asema ni kuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amemwamrisha Bwana Mtume kudhihirisha neema, kudhihirisha neema na kumshukuru Jalla Jalalu. Hata katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia kuwa Mwenyezi Mungu apenda akiona mja wake amepewa neema, yule mja aidhihirishe ile neema. Sio mtu amepewa utajiri basi yaishi kibakhili, la. Yani mtu akipewa neema, amepewa mali kidogo, basi avae nguo ambazo ni nzuri mpaka watu wataona, ah, mashallah, huyo Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amempa neema. Sio kwa kibri, lakini kuna tofauti ya mtu kudhihirisha neema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, yani kwa neema za Mwenyezi Mungu wewe zieleze, ima uzieleze kwa mdomo, shukuru Mungu Jalla Jalalu. Mtu asiwe ni bakhili, na pia mtu akiwa ataeleza hizi neema asijione kuwa inama utituhu ala ilmin indi, yani mtu asiwe yuona kuwa mimi nimepewa hii kwa elimu yangu ama kwa uwezo wangu. La, mtu ainasibishe kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliamrishwa afanye hivi, na Al-Qadhi Iyadh akamaliza akasema, na hii asli amri imeshuka ni kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amri imeshuka, Bwana Mtume adhihirishe zile neema, awaeleze maswahaba. Na ndio maana katika darasa nafikiri mbili zilizopita tukasema katika hadithi Bwana Mtume anasema ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, mimi ni bwana wa wanadamu na si ati najifakhiri. Tukasema hapa ameeleza kwa ajili ameamrishwa Bwana Mtume atubainishie zile neema ambazo Mwenyezi Mungu amefanya nini, amempa. Kwa hivyo Qadhi Iyadh akamaliza akasema hii ni khas kwa Bwana Mtume, amri imekuja ni khas kwa Bwana Mtume, lakini kwa sababu yeye ndio kielelezo chetu, yeye ndio role model wetu, yeye ndio kudwa wetu, basi sisi pia tuingia kwenye amri kama hii. Umma wake wote wanaamrishwa wa hadith, yani waeleze zile neema za Mwenyezi Mungu juu ya nafsi zao, yani neema ambazo Mwenyezi Mungu amefanya nini, amewapa inshallah. Naam. Mpaka hapa inshallah, katika darasa itakayokuja tutaingia maelezo mengine ama aya nyingine ambazo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ameapa na akataja baadhi ya neema alizomtunukia nani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.